Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini nchini SUMATRA imeendelea kudhibiti ajali za mabasi ya watoto wa shule na kuhakikisha sheria na taratibu zote zinafuatwa katika manispaa Tabora. Afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoa wa Tabora Nelson Mari amesema ofisi yake kwa kushirikiana na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kinahakikisha mabasi yote yanayobeba watoto wa shule yanakaguliwa mara kwa mara kwa kuzingatia sheria zilizowekwa na serikali.
Kutokana na majanga ambayo yalitokea siku za nyuma kuhusiana na ajali ambazo wanapata wanafunzi, tumekuwa tukishirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha mabasi yao yanakaguliwa mara kwa mara, kuhakikisha madereva ambao wanaendesha mabasi husika wana leseni zenye sifa, kwa maana zenye madaraja husika ya kuendesha mabasi ya wanafunzi. Lakini la pili, kuhakikisha vyombo vyenyewe, kwa maana basi husika, lipo katika hali ya usalama.
Wakazi wa kijiji cha Mwanzugi katika kata ya Igunga wilayani Igunga wameweka ulinzi mkali kando kando mwa kingo za bwawa la Mwamapuli ili kulinda mazalia ya samaki. Akizungumzia utaratibu wa ufugaji samaki katika bwawa hilo, afisa uvuvi mfawidhi wa kituo cha kuendeleza uvuvi wa samaki kanda ya Magharibi Enitus Kalumbete amesema wanachukua hatua hiyo ili mazingira ya bwawa yawe safi. Ushirikiano kati ya walimu na wazazi umetajwa kuwa sababu ya shule ya msingi Greenland iliyopo katika kata ya Mwinyi manispaa Tabora kuwa na matokeo mazuri katika mitihani ya darasa la 4 kwa miaka mitatu mfululizo. Akizungumza na CGFM, mkurugenzi wa shule hiyo Msae Ramadhani amesema kutokana na ufaulu alioupata kwa miaka mitatu mfululizo, anaamini katika mitihani ya mwaka huu shule yake itashika nafasi ya 10 bora. Na katika habari za kimataifa, kiongozi wa upinzani wa Sudani Kusini Riek Machar amesema hayuko tayari kurejea nchini mwake kwa sasa, huku akitoa wito wa kuahirishwa kwa mchakato wa kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa nchini humo. Usikose kusikiliza taarifa ya habari kwa kina na uchambuzi hapo itakapotimia saa 10 kamili jioni. Mimi ni Najat Omar.